Nimesikitishwa sana na vitendo hivi vya mauaji wilaya ya Sikonge, lakini hasa yani mkoa wa Tabora, hasa wilaya ya Sikonge, kwa sababu mauaji, matukio ambayo yanatokea ni ya kinyama yaliyopitiliza. Na ni kwa nini nimeamua kuja kukagua huu mwili mimi mwenyewe kwa mara nyingine tena, ili niweze kulinganisha aina ya matukio na uvumi ambao unaenea. Kuna uvumi unaoenea kwamba kuna watu wanachukua viungo vya binadamu na ndio maana haya mauaji yanatokea. Kweli si kweli? Na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe kuthibitisha huo kwamba kama tukio hili lina mahusiano yoyote na huo uvumi ambao unaenea. Lakini mimi nimekagua hiyo miili yote. Haya matukio ni ya kibinadamu na ni kinyama tu. Yaani mtu ameamua kufanya unyama. Sababu gani? Aidha ni kisasi au ni mali au ni nini, uchunguzi utathibitisha. Kwa sababu alichokifanya anaonekana mtendaji analijua ili eneo na labda anajulikana. Kwa sababu kama kisasi kingekuwa ni kwa mama tu, angekuja tu akaua mama akaondoka. Lakini kitendo cha kwanza alichokifanya kulingana na tukio nilivyokagua, alianza kuua watoto. Alichukua mchi, ni mchi tu, akamponda yule mtoto mdogo wa shingo akafa. Akatoka hapo akamponda yule mkubwa wa shingo na la kichwa, na ule mchi umekatika katika kabisa. Kwa hiyo unaona, yani huyu mtu alikuwa amedhamiria na anajua ni kwa nini watoto, kwa sababu anajua watoto wanamjua na watatoa nini? Ushahidi. Kwa sababu kama angekuwa hajulikani watoto wasinge wagusa. Lakini amewaua hao watoto kiunyama sana kabisa. Lakini hakuishia hapo. Nadhani mama, mnaona hata kama mwili ulidondokea mlangoni, labda alikuwa anaona labda ajaribu kufanya kitu kuokoa watoto wake, huko hakuwa hajui kwamba nia ni pia ni yeye. Kwa hiyo ule ule mchi pia akaanza kuponda mama, lakini akamalizia na kisu alichokuwa nacho kumchinja chinja yule mama, anamtoboa toboa tu, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanguka, kwa sababu ule mchi unaonekana ulimfanya akapoteza fahamu. Kwa hiyo kile alichokuwa anafanya ni kumalizia tu kuhakikisha kwamba huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo akamchoma cha shingo, akamchoma cha kichwa. Ni unyama uliopitiliza ndugu zangu. Ni unyama uliopitiliza. Tanzania hii tumekuwa kama tuko Taliban kweli. Tunauana kinyama namna hii, kisa sijui ni nini, mali au wivu au ni nini, chochote kile. Hii Tanzania sio. Yaani Tanzania hii sio ya kuuana kinyama namna hii. Walikuwa wanakodi watu, wanakuja wanakata mapanga. Nimefanya kazi kubwa sana kuwakamata wale wakataji. Lakini nyewe Wasukuma mnaonekana mna roho za kinyama. Sasa hivi tukio kama hili linaonekana kabisa hamkukodi mtu. Ni yeye mwenyewe ambaye alikuwa na dhamira hiyo kafanya. Kwa sababu wale wa mapanga, mimi nakagua matukio ya mapanga. Yaani wale wanakata kata kabisa mapanga mwili mzima. Lakini huyu ni yeye mwenyewe na nia yake ovu. Sasa vitendo kama hivi havivumiliki. Saa moja kasorobo kwa Tabora hii bado ni kweupe. Je, nani alimuona nani anapita maeneo haya kwa nia yoyote ile? Lakini pia maisha, modality ya maisha ya huyu mama pia sielewi. Ndio maana mnaona nimeingia hadi jikoni. Kwa sababu ndani sioni masufuria, sioni vyombo, sioni nini. Kwa hiyo alikuwa anaishije huyu mama? Kwa hiyo kuna tatizo pia mahali ambalo nalo natakiwa uchunguzi wa ziada ufanyike. Kwa sababu saa moja katika hali ya kawaida mwanamke wa kijijini huwa ndo ametoka kuhemea, lazima atakuwa alikuwa anapika, si ndio? Kwa hiyo saa moja kasorobo, lakini hili tukio linavyoonekana lilitokea mapema. Aliyegundua tukio la kwanza ni wewe mume wake
Kamwana.
Mkamwana, alikuja kusalimia. Ndio hiyo saa moja kasorobo.
Hakuja kusalimia, alikuwa anatafuta ng'ombe aliyepotea kwa maelezo yake.
Sasa si mnaona tukio, inawezekana tukio basi lilitokea mapema, labda usiku wa juzi kuamkia jana. Hata ukiangalia hali ya maiti ilivyo inaonekana ni la muda mrefu kidogo. Sasa ni maisha gani tunaishi? Ndio maana Mwalimu Nyerere alivyoanzisha vijiji vya ujamaa alikuwa anamaanisha. Kwa kule kwetu nilikuwa naona kama ametuonea, lakini kwa huku bara alikuwa anamaanisha, kwa sababu umbali wa kutoka kijiji kimoja mpaka kijiji kingine au mji mwingine ni mkubwa sana. Alafu hakuna ule ujirani mwema kwamba huyu mtu mbona pako kimya, kuna nini? Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Tabora sikubaliani na unyama huu. Sikubaliani na mila za kinyama za namna hii. Sitaacha mtu yoyote yule ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine, ajue tu nitamfikia, kama ambapo wengine hayo matukio mengine niliwafikia na mpaka nikajua wauaji. Sasa saa hizi mmekosa watu wa kukodi, mnaamua kufanya nyie wenyewe unyama.